Ndio nimesema ya kwamba kuna adui na kuna mtu muovu. Mungu alikuwa amemwonyesha Ezekieli watu 25. Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Are you here, somebody?
Yeah.
Oh my God. Mungu alikuwa amemwonyesha Ezekieli 5 men and 20 men. Unajua King James is very very amazing. Maana hiyo ndio translation ya kwanza ya Biblia kuingia Kiingereza. Kwa hivyo haisemi 25 men kama Kiswahili vile inasema, inasema the Lord showed me 5 men and 20 men.
Uh-huh.
Hey, King James. Yule aliandika King James abarikiwe. Haisemi 25 men. Kuna Biblia zinasema 25 men. Lakini King James inasema ya kwamba and the Lord showed me 5 and 20 men. Kwa nini Biblia itofautishe 5 and 20 men? Kwa sababu kwa mawazo yangu ingesema kama Kiswahili vile imesema, ingesema na nikawaona watu 25, watu 25. Biblia iko very very categorically ya kwamba he never saw them in the same level. He saw 5 and 20. All of them, they are people, but 20, they are enemies. 5, they are wicked people. Oh. Are you understanding what I'm talking about? Na hapo hapo maandiko inasema among the 5 and among the 20, I was able to locate somebody somewhere. And his name was Jaazaniah, Pelatiah, son of Azur, and Jahazaniah, son of Benaiah. Oh my God. Jaazaniah, son of Azur, and Pelatiah, son of Benaiah. Among the 5 and the 20, they were other two who were more wicked. They were more wicked than the 23, than the 3 and the 20. Are you understanding the mathematics?
Yes.
Unashikanisha mahesabu hapa.
Yeah.
Guza jirani yako mwambie Bible is all about mathematics.
Bible is all about mathematics.
Maandiko inasema, behold, I saw 5 and 20 people who devises mischief to the city. Then I was able also to recognize Jaazaniah and Pelatiah among the 3 and the 20. Then when I was prophesying among the 5 and the 20, somebody died by the name Pelatiah. That means Pelatiah was the most wicked personality among the 24. Oh my God, mathematics students, where are you?
Yeah.
Mapakalabalaba. I'm telling you today, the most wicked personality attacking your life will be eliminated.
Amen.
Will be eliminated. Will be eliminated.
Amen. Amen.
Will be eliminated. The God who killed Pelatiah will also kill your wicked personality.
Amen. Aha. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Put your hands together for Jesus. Let me help you. Wacha nikusaidie. Nisaidie mtu hapa.
Yeah.
Kwa nini Mungu wakati kulikuwa kunatolewa unabii, kwa nini Mungu alikubali kumuua Pelatia lakini akamuacha Jaazania na the 24? Listen to me, I want to help you. Can I help somebody? Kuna mahadui, unajua kama kanisa hatujaitwa kuua watu. In actual sense tumeitwa kuokoa. Amen. Amen. Lakini kuna mahali huwa inafika ya kwamba hata tukataka kuokoa hatuwezi tukaokoa. Maana kuna maadui ambao hawajaweka maagano na kifo. Kuna maadui ambao wamesema ya kwamba hautaendelea akiwa uhai, kama Pelatia.
Aha.
Pelatia alikuwa amesema hiyo nyumba haitajengwa akiwa uhai.
Aha.
Kama itajengwa maybe akufe, lakini si akiwa uhai.
Aha. Aha.
Kuna maadui ambao wako na maagano na kifo.
Aha.
Wamekula kiapo.
Aha.
Wameingia kwa mikataba.
Aha.
Wameingia kwa maagano. Ya kwamba as long as wanapumua, hautawahi endelea.
Yes. Aha.
As as wanapumua, biashara yako haitaendelea.
Aha. Aha.
As long as wako uhai, hautaendelea kuishi.
Aha. Aha. Aha.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie, kuna wapeleka ndisani ya Pelatia, kuna wapitisha mahali Pelatia alipitia.
Aha. Amen. Aha.
Kama unaamini sema yes.
Hey.
Am I talking to somebody? Pelatia died because he was a wicked personality.
Amen. Hallelujah.
That was the man who had vowed to stop Ezekiel. And then God stopped him.
Amen.
That was the man that had already vowed with an oath.
Aha. Mm.
Alikuwa amekula kiapo.
Aha.
Akasema ya kwamba nikiwa uhai kanisa haitaendelea.
Aha. Aha.
Nikiwa uhai Jerusalem haitaendelea.
Aha. Aha.
That was the man that had vowed to completely destroy Ezekiel.
Aha. Hallelujah.
Nimetumwa na Bwana na mafuta yasiyo ya kawaida nikutangazie kwa neema ya Kristo aliyo hapa, akasema hautaendelea.
Aha. Aha.
Hii mafuta inamumaliza. I've come to stop them before they stop you.
Aha. Yes.
Hatutangojea Pelatia amue Ezekieli, tutaamusha Ezekieli aliye ndani yako na atabiri kinyume na Pelatia.
Aha. Aha. Aha.
Nasema atabiri kinyume na Pelatia.
Aha.
Sielewi ninaongea na nani hapa katika madhabahu, lakini nimetumwa na Bwana nitangaze, we are stopping them before they stop you.
Na Israeli. Aha. Amen. Yes.
Kama unaamini, pigia Yesu makelele mazuri.
Zaburi 101 mstari wa 8.
Zaburi 101 na mstari wa 8.
Siku kwa siku nitawaangamiza waovu wote nchini.
Siku kwa siku, siku kwa siku nitawaangamiza waovu wote nchini. Sitangojea waniangamize.
Aha.
Nitachukua mstari wa kwanza, nitawaondoa, nitawaondoa, nitawaondoa.
Aha. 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 Aha.
Nimetumwa na Bwana na mafuta nikutangazia asubuhi ya leo, kila siku ni jukumu lako kuwaondoa waovu.
Aha. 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 Amen.
Kama unaamini sema fire.
Yeah.
Yeah.
Aha.
It is my daily task to uproot the wicked from the city of the Lord.
Hallelujah. Amen.
It is my task.
Aha.
Oh my God.
Aha.
Ni jukumu langu kuwang'oa waovu katika mji wa Bwana.
Aha. Aha. Aha.
We are stopping them before they stop you.
Yes.
Anybody wants to kill you will die on your behalf.
Amen.
Kaburi ambao wamechimba biashara yako iingie, wataingia wenyewe.
Aha. Amen.
Nasema wataingia wenyewe.
Amen.
Matarajio ambao wanatarajia kukuona unapitia, wao ndio watapitia hiyo.
Aha.
We have come to stop them before they stop you.
Amen.
We have come to eliminate them before they eliminate you.
Amen.
We have come to frustrate them before they frustrate you.
Amen. Amen.
Ah!
Ah.
Yeah.
Yeah, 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 yeah.
Yeah.
Yeah, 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 yeah.
Bible say, my Father, my God.
My Father, my God.
Anybody rising against me, where are you now?
Anybody rising against me, where are you now?
I frustrate you by fire.
I frustrate you by fire.
Pray, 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 pray.
Anybody frustrate my life, I frustrate you by fire. Anybody fighting my life, I frustrate you by fire. Anybody fighting my progress, I frustrate you by fire.
In the name of
Jesus.